Hi everyone, karibuni kwenye Pepe Channel. Sasa mchana ya leo ninakuja na story ya nataka tuongee kama wazazi. Kuna hii shida yenye imetokea, unasikia sijui mtoto ameua mwalimu, mara mtoto amebebea mzazi mwalimu panga, mara mwalimu amegonga mtoto. Kama kwa shule yenye mtoto wangu anasomea, kuna mwalimu alichapa mtoto, aligonga mtoto na kiboko kwa kichwa, mtoto wa wenyewe akakufa. Ingawaje alikimbishwa hospitali, akakufia hospitali. So ningependa tushikane kama wazazi, tuombe watoto wetu, kwa sababu hatuwezi jua nini imeingilia hawa watoto. Hii mambo ya corona imekuja ikaharibu kila kitu. Watoto wamekuwa nyumbani kwa muda mrefu, wametumia muda wao vibaya. Unaweza kuta kuna watoto wenye walikuwa wanashinda wakisoma, kuna watoto wenye unaweza kuta kazi yao ilikuwa wanashinda wakitembea. Huwezi jua walikuwa wanatembea na kina nani, huwezi jua marafiki zao ni wagani. Ni vizuri kama wazazi tunakumbuka kuombea watoto wetu sana. Tunakumbuka kuwaombea sana kwa sababu mahali Kenya imefikia, mimi sielewi nini inaendelea. Sijui kabisa ni nini inaendelea. Saizi mambo ya corona ndio ilikuwa iko juu. Saizi kitu imegeuka, imekuwa ni vifo na ma-accident. Unakuta sijui gari zinaanguka kwa nini, zinaanguka hapo feri. Ni vizuri aki tushikamane, tusikuwe ni mapepo tunarushiwa katika nchi yetu, na sisi hatuna ile macho ya ndani ya kuona tuone hii kitu tunafaa tusimame nayo na tukemee. Huyo ni shetani, na shetani hana mamlaka juu ya maisha ya watoto wetu na katika nchi yetu. Sisi wenyewe tunaweza simama na nchi yetu kama maombi, na maombi ndio dawa ya kila kitu. Most sisi kama single mothers, unakuta sisi unafikiria vile utalipa nyumba, vile watoto watakula, vile watoto watasoma. Maybe hatuna hiyo time ya kukaa chini uongeleshe mtoto yako. Unaona? Bora tu umemwambia usome kwa bidii hivi na hivi, unakuta hiyo story imeishia hapo hivyo. Sisi kama single mother tuna machungu mingi yenye huwa tunakuanga nayo ndani ya roho yetu. Unakuta saa zingine uko na stress hata huwezi handle hiyo time ya kukaa chini ati unaongea na mtu yeye ama nini. But ni vizuri tunatafuta time, at least tunatafuta hiyo time kidogo, ujue nini inasumbua mtoto wako, ujue mtoto wako anatembea na kina nani, ujue mtoto wako anafikiria aje kimasomo. Unaweza kuta saizi kuna watoto wengi sana juu ya vile walikaa nyumbani. Unaona, unakuta watoto wengi saizi hawataki shule. Unakuta hiyo sababu ya kulazimisha hao watoto waende shule ndio inakuta mtoto wa watu anaenda kumalizia hasira kwa mwalimu wake. Ni vizuri tunakaisha watoto wetu chini, tunawauliza unafikiria nini kimaisha? Unafikiria ukimaliza form 4 unataka kufanya nini? Unataka uende college ama unataka ulipue course ama unataka nini? Saa zingine ni vizuri tusikizange watoto wetu. Ni vizuri sana tukue tukikaa chini na watoto wetu tunawasikiza. Kwa sababu wewe kama mzazi maybe uliamka asubuhi ukatoka ukaenda. Ulikuja maybe kitu kama usiku watoto pia wamelala. Unaona? Unakuta maybe hiyo time huyu mtoto maybe hata pengine kwa roho yake huwa anajiuliza, ikiwa mamangu aniulizangi, mtu kama mwalimu ni nani aniulize? Mtu kama jirani ni nani aniulize? Mtu kama aunti yangu ama uncle yangu ama mama yangu ama mama ya mama yangu ama nani, ni nani aniulize ikiwa mwenye mimi amenizaa haniulizi hiyo swali? Ni vizuri tunachukua muda wetu kusikiza watoto wetu kitu wanataka. Ni vizuri, hiyo ni kitu ya maana sana kukaa chini tunawasikiza watoto wetu. Tujue wanataka nini, tujue ni nini inawasumbua, tujue kama ni mwalimu basi yako shule hawaelewani, tunapata kupatanisha wale watoto na walimu wao. Juu pia kuna walimu wenye ni young. Unakuta mwalimu bado ni mdogo, unakuta ule mtoto maybe alichelewa kusoma, anaona huyu mwalimu anamuongelesha nini na ni kama wanatoshana. Unaona, hiyo kudharauriana, hiyo ni kitu inakuanga si siri. Kuna kale kama dharau kanakuanga kaa, kuna watoto huwa waheshimu wakubwa wao. Na sisemi kwa ubaya, juu pia mimi ni mzazi. Mimi ni mzazi na nina understand hiyo kitu. Cause kuna watoto wanakuanga na viburi natural. Huwezi ongelesha mtoto, huwezi mwambia kitu. So sijui kama ni kulingana na vile amelelewa ama ni nini, but kuna watoto huwa hawasikizi mtu. Ni vizuri kama wazazi tuungamane, tushikane, tuombe watoto wetu. Watoto wetu ni kitu moja ya maana sana. Na kujua kenye mtoto wako anataka ni kitu ingine ya maana sana.
Wacheni tusimame na maombi, tukatane na hii pepo hii ya walimu kuuliwa ama walimu kudungwa visu ama walimu kubebewa mapanga ama mwalimu kushika mtoto wa mtu amgonge hadi akufe. Tukatane na hiyo pepo na tukatane pia na hii pepo ya vile magari zinaanguka anguka kwa bahari Mombasa, pia tukatane nayo. Na Mungu wa amani awabariki. Please, ninaomba subscribe zenu, naomba mnisupport ili pia mimi kama mimi Pepe niweze kujiinua pia kimaisha. Nawapenda bure. Nawakaribisha sana kwenye chaneli yangu. Bye.